Salamu zetu, lakini pia kushukuru kama sehemu ya uongozi wa Zanzibar kwa ushirikiano ambao mnautoa kwa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mambo mbalimbali ambayo Baraza la Wawakilishi tunashirikiana nao kwa karibu, na nyinyi kama viongozi tunawashukuru kwamba ushirikiano huo umekuwepo na unaendelea mpaka leo. Sasa kwa kuwa tangu nichaguliwe tulikuwa hatujaonana, basi nikasema nitumie fursa hii kuja kukusalimu, lakini pia pamoja na kushukuru kuhusu ushirikiano uliopo, niseme kwamba ushirikiano uliopo baada ya kuchaguliwa basi tutaendelea kushirikiana na nyinyi viongozi wetu, tunawategemea sana katika yale yote ambayo tunayafanyia kazi kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Tanzania kwa ujumla wake. Kwa hiyo kwa sababu bunge ambalo nimepata fursa ya kuwa spika ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo ninyi ni sehemu ambayo tunaitegemea sana sana, busara zenu, hekima zenu, lakini mawazo yenu katika mambo mbalimbali ambayo tunayafanyia kazi kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunawategemea sana na naomba tuendelee kushirikiana kama ambavyo mmekuwa mkionyesha ushirikiano kila wakati. Muendelee kutuongoza, kutushauri hapa na pale, na pia pengine si tu kwa ushauri, pengine kunakuwa na mambo ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi, basi sisi tutayapokea na tutayafanyia kazi. Tumekuja Zanzibar viongozi wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hapa nipo mimi, yupo Mheshimiwa Naibu Spika, wapo viongozi wa kamati zote za Bunge, makamu wenye viti, wapo pia wajumbe wa Tume ya Utumishi wa Bunge, alafu yupo katibu wa Bunge na wale watumishi, wale viongozi wa watumishi wa Bunge. Tumekuja kwa ajili ya mafunzo, kwa hivyo tutakuwepo hapa kwa wiki nzima kwenye ofisi yetu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kule Tunguu. Kwa hiyo tutakuwepo pale na hayo mafunzo yanaanza leo. Kwa hiyo tumetoka huko, tulikuwa na Mheshimiwa Zubeir Ali Maulid ameungana nasi asubuhi. Kwa tumemaliza kufungua, kwa mafunzo yanaendelea. Kwa hiyo wabunge wako hapa kwa ajili ya mafunzo hayo, na sisi tunashukuru sana kwa kutupokea kwa niaba yenu. Ametupokea Mheshimiwa Spika, na yeye ameonyesha utayari wake wa kuendelea kushirikiana nasi, na sisi tumeweza kumweleza utayari wetu wa kuendelea kushirikiana pamoja katika yale mambo ambayo tunatakiwa kuyafanyia kazi, kwa sababu lengo letu sisi sote ni kuwaletea wananchi maendeleo, kwa maana ya kuishauri serikali hapa na pale, lakini pia kuisimamia serikali katika zile ahadi mbalimbali inazokuwa imezitoa.
Sasa
Basi tunaamini kwa uongozi wenu nyinyi viongozi wetu, tunaweza kuwasaidia wananchi wetu wa pande zote mbili za Muungano kuweza kupata maendeleo yanayostahili. Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais.
sasa asante. Na sisi kwa hakika, kwanza tuna kama alivyotangulia kukueleza pongezi zetu, na ni za dhati kabisa. Ni za dhati. Sisi tusema baada ya kutokea yaliyotokea, ndio kawaida, ndio dynamics za nchi zinavyokwenda, lakini baada ya yale tutegemea kwamba well, angalau yanayokuja yawe tuende mbele zaidi, yani tupate kitu kizuri zaidi. Na kwa hakika leadership yako tunaamini kwamba italeta hayo tunayoyategemea kwamba ya kutusogeza mbele zaidi. Huwa mara nyingi nakumbuka nikiona viongozi wa wanawake wanakumbuka maneno ya Margaret Thatcher, maanake asema sababu kubwa ya kugombea nafasi ile ya kwenye chama mpaka akawa waziri mkuu ilikuwa kwa sababu moja, kwamba wanaume wana kawaida kutokusema yanayopaswa kusemwa. Wenyewe wanasema they don't say the unsayable. Kuna mambo kama wameshajiwekea dogma kwamba haya bwana hayawezi kusemwa, na kuna mambo ambayo yanapaswa yafanywe kwa ajili ya nchi Lakini wanaume kama wameshajiwekea kiwango au limit kwamba hapa ndio mwisho, hatutofanya zaidi ya hapa.
Hayawezi kusemwa. Hatutafanya.
Sasa wanawake wana kaliba hiyo ya kufanya ambayo kusema ambayo yanapaswa aseme, lakini wanaume wao tumejiwekea kwamba these are unsaid. Na yale ambayo yanapaswa kweli yafanywe ili ama kuleta mageuzi ama kutoka tu kwenye zile dogmas, maana dogmas ndo zinaua nchi sana katika maendeleo. Kwa hiyo tunategemea yet another sisi tunao sasa nyenzo nyingine kwenye executive na sasa kwenye mhimili tena wa bunge. Kwa hakika tunategemea mabadiliko na hata kujenga mwelekeo mpya wa bunge letu lisogee mbele kidogo zaidi. Lakini la pili ni kuhakikishia mashirikiano yetu, kwa sababu tumekuwa na mashirikiano hayo muda mrefu. Sisi moja katika portfolio yetu, ofisi ya makamu wa kwanza ni mazingira, na mazingira ni mambo ambayo tuna coordinate katika Jamhuri ya Muungano. Tumekuwa na kamati ya bunge si zamani sana, miezi michache iliyopita, ambayo walikuja kuangalia shughuli ambazo zinafanyika Zanzibar pia katika mazingira. Kwa hiyo tumejenga ushirikiano wa karibu, lakini pia tunashughulikia masuala ya madawa ya kulevya ambayo ni global universal problem. Kwa hivyo kwa sisi tunaona ni fursa kubwa taasisi za pande hizi mbili kushirikiana katika masuala haya, kwa sababu dunia yenyewe inashirikiana, lakini na kwenye hii vyombo vya oversight kudevelop labda best practices za kuangalia namna gani mambo haya yanaweza kusimamiwa. Tunadhani kama ni fursa nzuri kwamba katika nchi moja, katika taifa moja, basi tunaweza tukajenga misingi ambayo inafahamika katika pande zote mbili. Kwa hiyo kwa ujumla mimi ni kuhakikishie kwamba kwa upande wetu tutaendelea kutoa mashirikiano na tunaomba kwamba tuyazidishe kwa manufaa ya nchi yetu. Lakini jingine ni kwamba kuna labda niseme mambo mawili ambayo ndio unaosema muda mrefu pengine tumekuwa tunayatekeleza, lakini tungeweza kuyafanya bora zaidi. Moja ni hili la kwamba unajua wabunge wedha wa Zanzibar waliotokea upande wa pili wa Jamhuri, kwa mujibu wa katiba yetu wanasimamia mambo ambayo yanakuja mpaka Zanzibar. Terms ya kwanza mikataba ya kimataifa, mambo ya diplomasia kwa upande wa sera, kwa upande wa sheria, lakini na pia kwa upande wa oversight ya serikali. Lakini kuna masuala kwa mfano ya home security, I mean mambo ya ndani. Kuna masuala mengi yale ya muungano, maanake yana mpaka mambo ya kiuchumi, maanake masuala yote monetary policies, monetary issues, mambo ya fedha, mikopo ya nje, yote haya yanasimamiwa na bunge, lakini mamlaka yao maana yake ni kwamba pia yanahusu Zanzibar. Kwa hivyo wana legislate, wanapitisha sheria ambazo zina athiri pia kwa upande huu wa Zanzibar. Na Zanzibar kwa nature yake tuna serikali, tuna mipango, tuna budget, tuna policies vile vile. Sasa nilihisi kwamba ni vizuri katika mazingira hayo wabunge nao kwa ujumla wao wakawa fully conversant na hii structure hasa ya serikali ya Zanzibar, mipango yake angalau basic nini operational framework za Zanzibar, kuna mfumo wake wa kisheria vile vile, ili wakati mwingine wanapopitisha sheria hizi au wanapofanya hii oversight function, wanajua jamani, kule upande wenzetu mazingira yao ni haya au structure zao ni hizi au policy zao labda kwenye mambo haya ambayo pengine si ya muungano, lakini kwa kupitisha hili la muungano linaweza lika affect Wakati mwingine hata cultures, values na mambo mengine. Lakini haya lakini katika huko nyuma tuliwahi kufanya mara moja, kumbuka kulikuwa na induction ya wabunge kuhusiana na Zanzibar, serikali ya Zanzibar na mambo yake yote. Sina hakika kipindi hichi cha karibuni kama hayo yamefanyika, lakini nadhani ndio yale mengine yanapelekea unaweza kukuta mbunge, najua sina haja ya kutaja akina nani that type ya nani, lakini unajua sasa kama huyu anazungumza kwa sababu really doesn't know chochote kuhusu, is unhealthy, is really si kitu ambacho kinaweza kujenga hata nadhani ule capacity ya kufanya zile kazi, kwa sababu lazima ziendane na kuelewa all the parameters za nchi.
Hajui.
Sasa hapa tuna serikali mbili. Mbunge anaelewa almost kila kitu cha serikali moja, lakini is totally unaware ya kinachoendelea kwenye serikali nyingine. Na bado lakini yumo kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano, ana legislate on people na kwenye chombo ambacho kinasimamia hawa watu ambacho completely hakifahamu.
Ndiyo.
Sasa nadhani hili ni jambo lilikuwa tungelitazama namna gani tunaweza tunasema, nakumbuka, I don't know kama ilikuwa ni 2010 au nini, lakini kutoka hasa watendaji na baadhi ya viongozi hapa wakaja wakashiriki kwenye induction ya wabunge kwenye bunge kuhusiana basi kuwapa fursa wabunge kuelewa kuhusu Zanzibar. Si kama hilo halifanyiki, basi tungeomba kwamba tunadhani litasaidia katika lakini na jingine ni bunge linapitisha nini sheria za ambazo zina extend pia kwa Zanzibar, lakini tuna tatizo nadhani moja ambalo theoretically lina tungeweza kuliimprove. Ile miswada inachapishwa kwenye bunge, kwenye gazeti rasmi la serikali, lakini ya muungano. Miswada ile na ile gazeti rasmi la serikali halicirculate Zanzibar. Si sasa hivi ukilitaka hapa mpaka labda umwagizie mtu Dar es Salaam. Kuna kipindi cha nyuma tuliwahi ku raise hilo government press siku mbili tatu wakawa
Alikuwa analeta.
wanaleta, lakini sasa hivi na hakika kwamba kwa sababu niliuliza mara moja nikaambiwa hawana.
Niache.
Kwa hivyo lile gazeti kwa ufupi technically halicirculate Zanzibar, lakini ile sheria ni baadaye inakuja kuwa ya muungano. Sisi tunadhani kwamba pia ingekuwa na fursa ya kuichapisha kwenye gazeti rasmi la serikali ya Zanzibar. Sidhani kama hilo linazuiwa, maanake ile gazeti linachapisha tu taarifa nyingine hata za kawaida tu. Wanawaambia kwamba hii gazeti rasmi la serikali ya Zanzibar lina historia ndefu sana, maanake ni one of the oldest, imeanza tokea 1894 na kwa miaka ile ya nyuma kabla haijaanza utaratibu 1921 kuchapisha hizi sheria kwenye vitabu maalum, sheria zote zilikuwa zinachapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali.
Gazeti.
Kwa hiyo ukitaka sheria za Zanzibar wewe uende kwenye gazeti rasmi la serikali.
Unaenda.
Lakini wakati ule kuna kipindi hapa Zanzibar kuliingia maradhi wanaita ya tauni ambayo ikisababishwa na panya. Serikali ikaanzisha utaratibu wa moja wa kuwapa incentive watu kukamata panya. Lakini zile taarifa ukitaka panya wangapi walikamatwa kila wiki zimo kwenye gazeti rasmi la serikali. Kwa kipindi chote ile mpaka ile operation ilipomalizika.
Eh,
Kwa hiyo you can tell exactly mwisho wa siku panya wangapi walikamatwa.
panya walikamatwa, walikamatwa.
Na sasa that is the extent ya details ambazo zilikuwa zinachapishwa kwenye gazeti.
Eh, yeah, zipo.
Even tides, maji yanakupwa saa ngapi, yanajaa saa ngapi, tokea 1894 mpaka 1960 lilipoacha kuchapishwa, basi utazipata kwa kila siku.
Yeah.
Na sasa ndio tunasema nani alikwenda likizo, nani amefariki, zote ziko. Sasa hivi tumeacha utamaduni ule, Lakini at least mimi nazungumza kwa hili la miswada inayokwenda bungeni kuchapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali ya Zanzibar.
Yeah. Yeah.
Nadhani ita provide fursa ya ziada ya watu wa Zanzibar nao kinaendelea, kwa sababu hata ukienda mahakamani watu wengine unakwenda kwa watu wadau tu ambao wanahusika, lakini hawafahamu kwa sababu mtu kuchukua ile trouble kwenda hapo government press wakati mwingine, lakini at least nakwenda na maofisini, angalau huwa maofisi mengi wananunua bado yanakuwa.
Kujua nini kinaendelea. Ndio.
Kwa hiyo nadhani ita provide opportunity ya kuweza kutoa taarifa zaidi kuhusiana na miswada. Naamini hilo likifanyika na ilikuwa ni hayo. Otherwise sisi tuwatakie mafanikio katika kazi zenu, maana mkifanyikiwa ninyi na sisi ndio mambo yetu yananyoka vile vile.
Nashukuru.
Nikutakie ulinzi wa Mwenyezi Mungu, maana mambo haya ya watu yana mitihani yake, na sisi tutazidi kukuombea dua.
Amin. Amin. Amin.
Asante sana.
Sawa, mi ni shukuru kwa haya ambayo umeyazungumza, tutajaribu kuyatazama. Hili la kwanza ulilozungumza la kuhusu wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuelewa, kwa sababu shughuli nyingi wanazozifanya ni za muungano, kwa hivyo wanapaswa kuelewa upande mwingine unafanyaje kazi, lakini itarahisisha pia kujua mipaka yao, maana kuna wakati mtu anakuwa yeye binafsi hajajielimisha kwenye hilo eneo kujua kwamba anaweza kwenda mpaka wapi, anaweza kusema mpaka wapi na mambo gani ambayo hawezi kuyasema kwa sababu yanasemwa kwenye Baraza la Wawakilishi na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni jambo jema, na kama ulivyosema kwamba lilishawahi kufanyika huko nyuma, basi tutajitahidi tuliwekee utaratibu mzuri ili wabunge wetu wawe na uelewa wa upande mwingine wa muungano na namna kazi zinavyofanywa. Lingine ulilozungumza ni hili la miswada ya sheria ambayo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapitisha, lakini kwa sababu ni mambo ya muungano, kwa hiyo huwa yana athari zake ni za Tanzania nzima. Kwa hiyo ni vizuri upande wa Zanzibar pia ukafahamu kwamba ni jambo gani linaendelea, na nadhani kwa ngazi hiyo ni jambo la heri kabisa, isipokuwa kwa utaratibu uliopo ilitarajiwa kwamba pengine ni wawakilishi. Sasa ndo changamoto inapokuja hapo, kwa sababu zile sheria zinavyokuwa zimepitishwa lazima zije upande huu nao wazifahamu, lakini sasa kwa maana ya kutangaza kwa wananchi, kwa sababu gazeti la serikali ni kimsingi ni kuwatangazia umma. Kwa hiyo hiyo ni hatua nyingine ambayo nadhani ni jambo jema kabisa ulivyolisema kwamba pengine na umma wa Zanzibar huwe unafahamu, isiwe tu hoja ya kwamba pengine Baraza la Wawakilishi kuna utaratibu ambao wataufanya ili ile sheria waweze kuwa wameshiriki katika huo mchakato.
Sasa.
Kwa hiyo ni wazo jema nalo tutalitazama kuona namna ambavyo lile gazeti la serikali liwe linagawanywa kwa umma wote wa Tanzania, kwa sababu sheria fulani inayotungwa inakuwa ina athari. Lakini pia hata ile ambayo haina athari ni vizuri kufahamu, mtu awe anajua, kwa sababu siku atajikuta yuko upande mwingine wa muungano, kumbe jambo lile huku si kosa, lakini pengine upande mwingine ni kosa.
Sasa. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo akilifahamu linaweza kusaidia zaidi sisi kama watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila shaka.
Kosa, it's true. Sasa.
Lakini tunakushukuru sana kwa muda wako. Asante sana.
Asante, tunashukuru.
Asante sana.
Karibu sana ofisi yetu sisi nayo.
Asante sana. Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Basi sisi tunakimbia.
Kwa hivyo safari, makazi mema, na ukiondoka tukutakie safari njema.
Asante sana. Asante sana. Tunashukuru. Asante sana.
Okay.